Ni fresh day, ni siku nyingine tena katika chaneli pendwa ya Musa Bigambo TV. Unaye mtangazaji wako wa kila siku ambaye ni Musa Bigambo, ambaye nimekuwa nikikuletea makala mbalimbali zinazohusiana na watu ambao wamewahi kufanya mambo makubwa sana ulimwenguni na wanaendelea kukumbukwa vizazi hata na vizazi. Kwa hivyo endelea kukaa na mimi katika kipindi hiki cha ulimwengu wa watu ambao wamefanya vikubwa sana katika ulimwengu. Kwa hivyo unaye mtangazaji wako ambao ni Musa Bigambo, naomba uendelee kuwa na mimi, lakini pia unapotembelea katika chaneli yetu usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe. Lakini ukifanya hivyo tutakuwa tunaenda sawa. Ni fresh day, siku nyingine tena leo ambayo nilikuwa nimekuletea katika ile wiki iliyoisha nilikuletea historia ya mwanamuziki maarufu ambaye amewahi kufanya mambo makubwa sana na anaendelea kukumbukwa. Si mwingine bali ni Michael Joseph Jackson, kwa jina maarufu kwa jina la Michael Jackson. Kwa hivyo leo nimekuletea makala nyingine inayomhusu King of Pop Michael Joseph Jackson. Kwa hivyo tutamwangalia leo umaarufu wake. Inatakiwa ufahamu kwamba umaarufu wake ni vitu gani ambavyo amekuwa akivitumikia au akivifanya ili kufikia malengo yake na mziki wake kuupeperusha ulimwengu mzima. Lakini tunaangalia Michael Joseph Jackson alikuwa ni kijana mdogo sana ambaye nyota yake ya uimbaji ilianza kuonekana akiwa mdogo sana kipindi tu wako katika kundi moja na ndugu zake ambao walikuwa wakijulikana kwa jina maarufu la The Jackson 5, ambao tunaona walifanya vizuri sana katika miaka ya 85, katika miaka ya 84 na kuendelea. Kwa hivyo tunaangalia kwamba historia ya Michael Jackson ni historia ya kipekee sana. Lakini tunaona baadaye Michael Joseph Jackson kutokana na nyota yake kung'aa ya muziki aliamua kujitenga na ndugu zake na kwenda kufanya single, yani kwamba kufanya mambo yake ya muziki akiwa peke yake. Kwa hivyo basi endelea kuwa na mimi katika kipindi hiki, naamini bado hautajutia kwa sababu utaendelea kujifunza mambo mbalimbali. Lakini tunaangalia kwamba Michael Joseph Jackson ametoa nyimbo nyingi sana, yani nyingi sana, tukiamua kuzitaja hapa tutakesha. Lakini nyimbo ambazo zimewahi kufanya vizuri sana na kumuingizia fedha na umaarufu mkubwa ni pamoja na nyimbo yake inayoitwa Thriller, nyimbo ambayo ilitikisa ubongo na mioyo ya watu ulimwenguni. Nyimbo ya ukisikiliza ile nyimbo ni nyimbo ambayo ni nzuri sana na imefanya vizuri sana katika masuala ya mitandao, katika masuala ya tuzo, mfano katika masuala ni katika billboards amepata tuzo nyingi sana kupitia mziki wake wa Thriller. Lakini zipo nyimbo nyingine tena, kwa mfano nyimbo ya Smooth Criminal ambayo alitoa, ni nyimbo nzuri sana ambayo ukisearch Google pamoja na mitandao mingine utaipata Smooth Criminal, ambayo ni nyimbo ambayo ni nzuri ambayo aliitoa kipindi hicho na ilifanya vizuri sana katika Billboard. Lakini kuna nyimbo nyingine ambayo inaitwa They Don't Care About Us. Ni nyimbo ambayo pia na yenyewe ilifanya vizuri sana na kuwa na wasikilizaji wengi na kuonesha kwamba dunia imekuwa ikimfuatilia sana kutokana na umaridadi wake katika kucheza, katika kuimba, sauti yake, jinsi anavyocheza na beats nini. Yani ukimzungumzia Michael Jackson katika kucheza na beats, katika kuimba nini, utakuwa umefika. Ndio maana wamemuita au walimuita jina la King of Pop. Mpaka leo pengo lake bado alijazibwa kwa wasanii wengine. Lakini kuna nyimbo kama Hear the World, kuna nyimbo kama Billie Jean, ni nyimbo ambazo zimefanya vizuri. Kuna Black or White, kuna Remember the Time, kuna nyimbo ambayo inaitwa Scream ambayo aliimba na dada yake Janet Jackson. Ni watu ambao walikuwa wanapendana sana, mtu na kaka yake, yani walikuwa wanapendana sana. Hata siku ambayo Michael Jackson alifariki, Janet Jackson alionyesha majonzi makubwa sana na masikitiko makubwa sana. Anasema amepoteza kitu ambacho ni cha thamani sana katika ulimwenguni baada ya kaka yake mpendwa Michael Jackson kufariki dunia mwaka 2009. Lakini kuna nyimbo ya mwisho ambayo inaitwa Bad. Bad ni nyimbo nzuri sana ambayo imefanya vizuri sana katika masuala ya Billboard. Lakini pia tunaangalia Michael Jackson ana nyimbo nyingi sana, mfano kama Heather Song na Liberian Girl, kuna yaani ni nyimbo nyingi sana ambazo Michael Joseph Jackson ambazo amezitoa na zinafanya kazi kubwa sana, na mpaka leo hii zinaendelea kusikilizwa na zinaendelea ya nyimbo ambazo ni legacy kubwa ambayo Michael Joseph Jackson aliacha ulimwenguni. Lakini pia tunaangalia 2009, ndio hivyo alikuwa ameandaa tamasha lake ambalo alikuwa anatakiwa alifanye kwa yake ambayo itakuwa ni ya mwisho katika masuala ya muziki. Ndio tunaona kwamba mwaka huo huo Michael Joseph Jackson iliripotiwa kwamba Michael amefariki dunia. Kwa hivyo tutaendelea kumkumbuka King of Pop Michael Joseph Jackson, lakini pia Michael Jackson aliwahi kuwa na mafanikio makubwa sana. Mpaka leo hamna mwanamuziki ambaye amefikia mafanikio ambayo aliyafikia Michael Joseph Jackson. Alikuwa akifanya shows, yani kwenye shows mbalimbali akienda, alikuwa anajaza uwanja wa mpira, yani na kubaki, yani uwanja unajaa lakini pia watu hawatoshi. Kwa hiyo unaona kwamba ni mtu ambaye alikuwa na nyota sana ya kupendwa katika masuala ya muziki. Yaani muziki wake uliuzunguka dunia. Si mwingine bali ni Michael Joseph Jackson. Ulikuwa na mimi Musa Bigambo katika makala hii ya kumzungumzia umaarufu ambao aliokuwa nao katika masuala ya muziki na nyimbo zake. Si mwingine bali ni Michael Joseph Jackson. Lakini pia siku nyingine nitakuletea kilichosababisha, ni kipi kilisababisha kufariki kwa Michael Joseph Jackson. Kwa hivyo endelea kuwa na mimi katika kipindi hiki au katika vipindi vijavyo, mambo mbalimbali na moto moto, naamini hautajutia. Niwatakie jioni njema na endeleeni kufuatilia chaneli yetu, na unapotembelea chaneli yetu usisahau kuviews, kulike pamoja na kusubscribe au na kushusha comment zako ili tuone tunaenda sawa au vipi. Kwa hivyo nawatakie mchana mwema na endeleeni kuwa nami katika vipindi vijavyo, naamini hautajutia. Huyu alikuwa leo ni Michael Joseph Jackson. Ni fresh day, ni siku nyingine tena katika chaneli pendwa ya Musa Bigambo TV.